Wakili nitakulipa 500,000. Kwa hiyo nione uhakika ni kwamba hakuna kosti nyingine itaongezeka hadi kesi yangu inakamilika.
Ni makubaliano. Tukishakubaliana hivyo au mnakubaliana hivyo na wakili, maana yake ameshapima kwamba kesi yako ataweza kuimudu kwa 500,000.
Ndio.
Lakini toe angalizo, malipo ya mawakili yameainishwa kwa mujibu wa sheria. Sasa wakili anaweza kukwambia toa kiasi fulani ambacho ni pesa ndogo sana ambazo hazitakizi vile vigezo vya hiyo kesi yako, baadaye anaweza kukimbia wewe wakili. Mnakwenda mahakamani, haendi mahakamani, kumbe ameenda kwa mteja ambaye amemlipa vizuri. Kwa hiyo sheria vile vile imekataza mawakili wasichaji pesa ambayo ni ndogo sana, ambayo haiwezi ikamudu hata hizo gharama zenyewe.
Nikushukuru sana. Wacha tupitie maoni ya wasikilizaji. Msaada wa kisheria, je, ninyi ni waajiri wa serikali au ni watu binafsi? Na kama ni watu binafsi, je, nani anawalipa?
Serikali inapotoa usajili kwa mashirika kama haya, huwa ni watu ambao wamekizi vile vigezo vya kuweza kupewa ule usajili, kwa maana ya kwamba wanaweza wakaliendesha shirika lao na kuwasaidia watu. Lakini mara nyingi huwa tunapeleka proposal mbalimbali kwa mashirika ya nje. Kwa mfano mimi nimekuwa katika shirika la msaada wa kisheria maarufu kama NOLA, ambao lilikuwa lina operate miaka ya nyuma likihudumia watu wengi sana, na mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna mafaili mengi sana tunayashughulikia watu wa NOLA ambao walikuwa wanasaidiwa bure. Hao NOLA walikuwa wanapata msaada kutoka nchi za jumuiya ya nchi za Ulaya, wanatoa zile fedha. Lakini sasa hivi kidogo pamekuwa na ugumu wa kupata hiyo misaada ya kutoka nchi za nje. Tumesikia hata Donald Trump alipoingia madarakani alikata hiyo misaada. Kwa hiyo nchi za Ulaya zimekuwa zikiondoa hiyo misaada ya kuleta kwetu ili tuweze kuwasaidia watu, hawatoi pesa. Kwa wakati mwingine tunakuwa tunajitolea kuweza kuwasaidia watu. Lakini nitoe hata wito, hata sisi tunaweza wa Tanzania, sisi wa Afrika wenyewe tunaweza tukawa tunafadhili mashirika yetu kama haya ili tuweze kusaidia wale wajane ambao wako vijijini, wajane wale ambao wananyang'anywa pesa zao, wananyang'anywa mashamba yao, wananyang'anywa urithi wao. Sema sasa tunatakiwa tuwe na hiyo hali ya kuweza kutambua kwamba mashirika kama haya yanawasaidia watu. Kwa hiyo watu wajitolee kuweza kutusaidia ili tuweze kuwasaidia na sisi watu wengine. Huo ulikuwa ni wito wangu vile vile wa kuomba hata watu binafsi, hata Mwandandila hapa unaweza ukatusapoti. Tuna kesi nyingi za wajane hawana uwezo. Kuendesha kesi mahakamani ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa. Ukisikia wakili anakuambia toa shilingi 500,000, huo ni ukweli, kwa sababu hata mwenyewe wakili analipa leseni. Analipa leseni, anatoa pesa nyingi sana serikalini ili kuendesha shughuli zake zile. Kwa hiyo lazima utoe pesa, ulipe pesa.
Kwa hiyo inamaanisha hutoa msaada wa kisheria na wao hawana fedha. Ni kweli kabisa, hata kidogo hamna kachotakiwa kuweza kutoa? Au je, kuna maridhiano ambayo huwa yanafanyika kwamba after kupata haki yako kuna namna ambavyo mtatulipa sisi?
Hii sheria sura namba 21 ya 2019 ndiyo ambayo imeanzisha huduma ya msaada wa kisheria. Kwa hiyo ziko taasisi nyingi sana na asasi nyingi ambazo zinatoa msaada wa kisheria kwa mujibu wa sheria. Mojawapo ni Tanganyika Law Society ambayo ni chama cha mawakili wa Tanganyika. Wana kitengo chao maalum ambacho kinachotoa huduma ya msaada wa kisheria. Lakini hata hii Mama Samia Legal Aid Campaign imejikita sana sana na yenyewe kuwasaidia watu wasipoteze haki zao. Sasa tumezungumza masuala ya migogoro hapa mbalimbali ambayo imejitokeza. Unajua mambo yote ambayo tunayafanya yapo kwa mujibu wa sheria. Jambo lolote lile, hata hapa sisi tumekaa kwa mujibu wa sheria. Chochote tunachokifanya ujue kabisa kwamba kuna sheria ipo. Kwa hiyo unapokwenda tofauti na sheria utakuta kuna watu watakuja kwako kukuwajibisha katika kile ambacho umekifanya. Sasa kuna watendaji, pengine baadhi ya watendaji ambao wamepewa dhamana za kushughulikia jambo fulani, wanaweza wakafanya kinyume na sheria, kinyume na utaratibu, watu wakaondolewa eneo ambalo kuna makaburi ya wazazi wao, wamekaa kwa muda mrefu, alafu wakaondolewa bila ule utaratibu. Sasa pale ambapo mtu anakuwa analalamika katika hilo, yeye anatakiwa afuate tu utaratibu wa kisheria, kwa maana ya kwamba atafute watu wa kumsaidia kama ni mawakili, mashirika ya utoaji wa msaada wa kisheria ili waweze kumsaidia yule mtu kufikia haki yake. Kwa hiyo hawezi akapoteza hizo haki zake eti kwa sababu pengine hana ule uwezo wa kuweza kumudu hizo gharama. Na ukweli ni kwamba tunapozungumza huduma ya msaada wa kisheria, maana yake ni kwamba yule mtu hawezi kutoa pesa yoyote kufikia haki yake. Lakini sasa kuna vigezo. Sio kwamba kila mtu anakuja tu asema mimi nahitaji huduma ya msaada wa kisheria. Kuna vigezo maalum ambavyo vimewekwa. Katika vile vigezo mtu utavipima kwamba huyu kweli anastahili kupata msaada wa kisheria. Kama unaona anastahili kupata msaada wa kisheria, atapata msaada wa kisheria. Kama hastahili, unamwambia kwamba hapana, wewe haustahili kupata msaada wa kisheria kwa sababu pato lako lilonalo unaweza ukamudu zile gharama za kuweza kupata msaada, kupata huduma za msaada wa kisheria. Kuna watu ambao mimi nimewasaidia katika ofisi yangu. Kuna mmoja alikuwa anadhulumiwa ardhi yake, yuko vijijini huko mkoa wa Songwe. Alikuwa anadhulumiwa ardhi yake na mtu tu ambaye ana uwezo, umeona. Sasa lile eneo alikuwa amekabidhiwa na serikali ya kijiji. Sasa tunapotaka kuishtaki serikali ya kijiji au tunapotaka kushtaki mamlaka za kiserikali, kwanza ile kesi waga inasikilizwa Mahakama Kuu. Na unapotaka kufungua kesi Mahakama Kuu, ada tu ya Mahakama Kuu ni kubwa sana, unatakiwa ulipe 500,000 ili kuweza kufunguliwa kesi pale. Sasa kwa mtu ambaye hana uwezo hawezi kulipa ile 500,000. Lakini anapokuja kwenye ofisi kama zetu, sheria imetuelekeza kwamba tunampa certificate, tunampa ile hati ya kuwa exempted kwenye kulipa ile ada, maana yake hawezi kulipa ile ada. Kwa hiyo mtu kama yule mimi nilimsaidia, nikamwandalia zile nyaraka pamoja na kumpa hiyo hati ya kuweza kusamehewa asilipe ile ada ambayo ni 500,000.
No.
Na baada ya kuipeleka mahakamani, mahakama walipokea na mtu amemsikiliza na kesi inaendelea mahakamani. Kwa hiyo hana uwezo hata kidogo, hata kutoa hata kiasi kidogo, lakini bado kesi yake inaendelea mahakamani na amepokelewa vizuri, hajatoa hata shilingi kwetu, hajatoa hata shilingi, hajatoa hata 100 mahakama kuu, na kesi yake inaendelea vizuri.
No. Mtu angeweza kujiuliza kwamba Adamson ni
Kwamba lazima tuweke utaratibu mzuri, mtu tunapoondoka hapa duniani, basi zile mali ambazo tumezichuma basi tujue tunaziacha zinakaa katika utaratibu, zisikae katika holela. Na bahati nzuri katika ofisi yetu kama ofisi ya huduma ya msaada wa kisheria nimekuwa nikiandaa wosia na pia nimekuwa nikitunza wosia wa watu mbalimbali ambao wamekuwa wakitaka namna gani mali zao zitakavyogawanywa watakapokuwa hawapo hapa duniani. Nimeona watu bado wanaishi, wapo tu miaka na miaka.
Miaka mingi wanazidi kusogeza siku mbele.
Kwa hiyo haina maana kwamba ni kuichulia umauti, hapana, ni zote ni kudra za Mwenyezi Mungu.
Na.
Kwa hiyo tuandae wosia, wala tusiogope katika hilo.
Ndio.
Asante sana.
Andiko.